Inside. And then all of a sudden I found a piece of always, then went into deeper to open what was beneath it. As you can see, it's something like,
Yes, mumeona? Mumeona? Niliwaambianga mpaka watoto wa waganga wako hapa, amukusikia. Ule mama alikuwa anaitwa Marion. I think alienda nyumbani. Yeye ndiye alikuwa anawafunza hizo ujinga. Ati ukitaka bosi akupende, chukua sijui jina yake, sijui uandike hiyo jina, sijui leta kitunguu, sijui kata katikati, sijui chukua sindano, sijui tungilia, sijui weka kwa pilo, ulale nayo mpaka siku itaosa, uende utupe. Sijui chukua kalamu, andika majina yake, andika vile unataka, ukimaliza kuandika, eka kwa chupa, eka kwa maji, ukikutwa nayo wewe ni mchawi. Na kuambia ukikutwa nayo wewe ni mchawi. Na nikawauliza tu vizuri, wewe umeandika msichana wako wa kazi. Siku moja ukiingia kwa hiyo room kibahati mbaya upate ameandika majina yako, ya bwana yako, ya watoto wako, ametungilia na hiyo kitunguu pamoja na sindano, anaeka hapo analalia. Utamuita aje? Utamuita mchawi. Unataka Mwarabu yeye akikupata akupigie makofi? Tutapigwa, tutaanza mateso na hatusemi tunatesewa nini. Mumeona huyo ako Kenya, kuja na hiyo tabia hapa, halafu pato mateso inakuanza immediately.